Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Mama Khadija, tupo na Osam. Wenyewe wanasema wana maneno yao. Vipi Mama Khadija?
Safi.
Hizi kinyonge.
Yani vinanichosha mtangazaji mpaka umemwona huyu bwana kakaa hapa. Yaani nashindwa kumuelewa kiukweli. Mimi nimemuita hapa nimwambie mimi kwa nini tabia zake kabadilika. Yaani tabia zake sizielewi kabisa, yani mapenzi yake sasa amepamba moto kiasi kwamba yani mimi sina raha. Ana kazi ya kunipiga mimi. Yaani simuelewi kiukweli. Kwa nini Osam upo hivyo mume wangu?
Huyu mwanamke anazingua sana. Yaani wewe.
Sasa anazingua nini?
Hivi sikia nikwambie Madija. Madija, unavyotaka tuishi wewe na mimi kama zamani, mimi sitaki hayo mambo. Zamani uko unaniishi mimi ndo unaniweka ndani, unanifuga, unanipelekesha. Nishakwambia sasa hivi wewe ni kama mke wangu. Kwa hiyo inabidi utii sheria za kama mke na mume.
Fuate mwongozo.
Uliniambia jambo gani mimi nikashindwa kulifuatilia? Kama kupika na kupikia.
Hautimizi. Hivi unafikiri watu kwenye ndoa wanaishi hivyo?
Kusonga ugali na kusongea.
Mnenda kwanza kwa wenzio waloolewa afu chukua kozi kidogo.
Nichukue. Kwa hiyo mimi yani nikajifunza. Mimi kote nikolewa kuna Barija ni kwa siwezi kuishi naye.
Ungekuwa unaishi naye si ungekuwepo naye mpaka sasa hivi.
Yale ni mapenzi, sio kuishi.
Kwa sasa kama yale mapenzi yao makaptula.
Mimi kwako haya mapenzi yananichosha.
Sikia nikwambie Madija. Inabidi unitimizie vigezo kama mume ili mimi na yeye twende sawa. Unipikie, unifulie, ukiamka asubuhi uchemshe chai, uniandalie maji nikaoge. Uniulize mume wangu umeamkaje. Nikitoka mihangaiko nikirudi uniulize mume wangu vipi za kazini, vipi uchumi. Ufanyi hivi, yani wewe unawaza kujisnap, yani unaona ukipika ndo umemaliza mwenyewe.
Yaani kiukweli Osam. Yaani mtangazaji kiukweli bwana mwanaume sasa hivi kabadilika. Yaani jambo si jambo. Yaani hata kumchekea mtu, umetembea barabarani usisalimiwe, mtu asikuongeleshe, yaani ni heka heka. Utazania nimemnadili unani?
Kumchekea mwanaume.
Hey. Yaani umeenda kwa mwenye genge labda pale. Mniwekee hata kijinyanya hapo niongezee jamani. Hizo nyanya. Lile ni kosa la jinai kwa Osam.
Kwa nini leo ni kosa Osam kwako?
Tena hapo ananifuata nyuma sasa kibaya. Mimi naweza nikasema hivi naenda genkeni, labda nimemwacha ndani, ananifuata nyuma. Sasa anataka maumivu, anataka kitu gani? Mimi kule nataka nikajiongeze. Asizanie kama kuku yule nimetaka nusu upande. Labda nikaongezea na kipapatio au kipaja.
Sasa hizo ndo zinakuwa tamaa zenyewe, utauponza.
Kwako nishauponza sana.
Sasa nishakupa hela. Yani ukanunue kidali kimoja labda na paja moja.
Matumizi.
Wewe unataka chingine cha nini? Kula kutokana na urefu wa kamba yako, usifosi Mama Khadija.
Au na wewe huwa unachetua?
Sitaki show.
Sio tax shop, labda hicho Osam ndio kinachomuuma kwamba wewe unasema unaenda kujiongeza, kumbe kujiongeza ni kuchetua.
Eti Osam. Una maana hiyo?
Siku hizi nyinyi madada hamuaminiki. Maana siku hizi kila mdada utamsikia kuna mtu naenda kumkata hapo chapo. Wenyewe siku hizi wanaita kukata.
Kukata balo, kukata kitu gani?
Ndio utajua wewe siku hizi naenda kuna mtu naenda utasikia baby nisubiri mimi tena ni
Aya, huyo unaomsikia, wewe ulienda kufuata nini hapa?
kufuata nini sina wasikia.
Yaani unampangia mwanaume manake.
Simpangi mimi Osam, nakupangia.
Hizo sheria unazotaka weza kupangiana, unataka tena mimi niwe chini yako. Na kati wewe mke inabidi uwe chini, mimi niwe juu.
Basi nakusikiliza unachotaka.
Ndio hivyo. Yaani mimi sitaki mahaba tu ya kupikiana. Kupika hata shishi anapika.
Anaweza kwenda kula hata mgawani.
Mimi sitaki mahaba kupikiana. Mimi nataka utimize vigezo vyote kama mke. Au tufunge ndoa sijui kabisa ili huyu apate ule somo wa kukaa naye amfundishe nini maana ya ndoa.
Hivi kwanza kwa nini wasichana wadogo mnakuwa wasumbufu hivi?
Yaani mtangazaji wewe unaniboa eh?
Kubwa nini?
Mimi usumbufu gani namletea huyu?
Si ndio kama hivyo unavyosema sijui unaenda mnamchekea mwenye genge. Kwa nini wasichana wadogo mnawachekea chekea wengine na mnajua mmeolewa?
Osam angekaa tu ndani akatulia, mimi nikaenda gengeni. Yaani mimi naenda gengeni au hata naenda zangu sijui wapi hata kwenda kuchota maji. Bwana huyu bwana kama umemwacha ndani ukajua kalala kitandani, utamkuta iko kajibanza kwa hapo pembeni.
Haya, huyo muuza mkaa unaongea naye nini? Sasa umekuja mpaka huku umenifuata jamani. Yaani kama dawa niliziongeza sasa hivi nataka nizipunguze kwa hii style. Yaani hata unaenda bafuni kuoga.
We.
Unashangaa. Huyu Osam mpaka bafuni anasimama nje.
Ndio maana nakwambia utimizi vitu kama mimi mume wako. Ndio maana nakuwa nina wasiwasi na wewe. Hivi mtangazaji, utaweza ukatoka unaenda labda gengeni umwagi mume wako unamuona yupo ndani.
Anaondoka tu.
Yaani akichukua mtandio kajitanda mfuko katoka. Mimi lazima nipate wasiwasi, huyu katoka mbona hajaniaga anaenda wapi? Lazima nikufuatilie. Lakini niambie mume wangu bwana natoka naenda sokoni. Ah, haya mke wangu. Nakuwa sina wasiwasi, najua upo sehemu fulani.
Sasa eti ushone na unachukua ndoo ya mkaa. Ina maana unajua naenda wapi?
Ah, siku hizi nyewe muaminiki, labda ndo amkaa mabonye.
We kwa nini usimwage? Kwa nini yeye aanze kusema afikirie unaenda wapi? Kwa hiyo atakapofikiria unaenda ndo panakuwa hapo hapo.
Osam tu ananionea tu wivu tu.
Kwa nini huagi?
Namuaga bwana, namwambia naenda hapo tu. Sasa nikimwambia ina maana anaona nimeshika ndoo ya mkaa, ina maana naenda hapo tu, ina maana naenda kununua mkaa.
Kwenda hapo tu ni wapi? Kuna sehemu panaitwa hapo.
Lakini bwana nimeshika ndoo ya maji naenda kuoga.
Kwa nini usitaje? Usitaje kabisa neno kuna.
Jamani pia nimwambie naenda kuoga.
Mume wangu naenda kuoga. Kwanza sheria tukaoge wote. Kwa nini unaenda kuoga peke yako?
Wewe mbona unapokuja kunifuata unanichungulia sasa siumii. Sipendi kama nini. Wewe unajua chooni naenda kufanya nini?
Kwa open.
Mimi bwana nikiwa na katagogo kiukweli nikwambie. Sitaki mtu awepo anione. Mtangazaji, ukata gogo ni starehe nyingine. Tena starehe nyingine, yani starehe moja matata sana. Ndio maana nasema uzuri wa nyumba choo. Wewe unajua mimi chooni naenda kupata starehe gani? Unanifuata, unanikata stimu hatari.
Sasa ungejua mimi ilo gogo lako napenda linavonukia. Sasa mimi ndo maana nalifuata.
Hii ili janaume hili.
Kwani wewe Osam, maana wewe bado tujamaliza kumdangia Mama Khadija?
Kumdangia nini?
Kuna nini bado hujamaliza tu kumpenda Mama Khadija?
Huu naye anasema nini huyu?
Anidankie mimi ananipenda.
Yaani kuanzia leo hii ninavyokuambia. Yaani hapa uchawi ubani.
Kwa nini?
Ndo kashakuwa mke wangu, ni my everything. Yaani huyu wa milele.
Ni mai?
Hivyo hivyo kama ulivyoelewa.
Amesema wewe ni mai nani wake?
Ndio nini tena? Kwa maana Osam ananifanyisha maneno ya Kiingereza, maana ile neno lilikuwa la I love you lile lilinipa shida, nikahangaika nalo ili I love you, I love you kitu gani? Sasa basi kila nikikutana na mtu ili nijue maana yake, namwambia I love you. Najua sasa labda ni tusi au ni nini au neno gani, ndio kuja kuambiwa so I love you nikupenda. Asa hili leo alilotamka Osam nifafanulie hapa kabla sijaenda hata kwa muuza chips pale kwenda kumwambia nini.
Sasa utamwambia nini wakati ushakisahau? Hapo kwenye ushakisahau utamwambia nini?
Bwana mtangazaji, mkumbushe.
Tufanye.
Mimi mwenyewe sijamsikia vizuri.
Mkumbushe. Mkumbushe.
Kwani mimi mwenyewe nimetamka nini? Kwa sababu usinisikilize mimi nikiwa naongea
Ana confidence.
na vitu vyangu kichwani, nakuwa ninapoteza.
Ana confidence yake.
Yaani ukiniuliza tuongee nikiwa mzima,
Ukiwa umeelewa?
usiniambie chochote. Kwa hiyo mimi hapa nishasahau.
Okay, kwa hiyo Mama Khadija, unaonaje kwamba Osam aendelee vile vile? Yeye kama mwanaume ndani, unaona kuna sehemu gani anapokosea? Kama mwanaume si lazima wewe chini yake.
Sawa, mimi nimekubali kwa chini yake Osam, lakini tatizo bwana mimi ananipiga. Mtangazaji, hata hiyo ni shuhuda. Navumilia mwanzoni nikasema labda mapenzi. Sasa amekuwa masuruali.
Wewe.
Sio mapenzi tena.
Lakini kupenda na kupenda kwa wewe unavyoona.
Kunipenda ananipenda, isipokuwa bwana uwivu kauzidisha. Yaani sasa hivi nimekuwa sina raha. Mpaka Khadija ananiambia mama, huyu baba mwenzangu.
Kwa hiyo unamwambiaje sasa Osam? Kwanza Khadija usimuingize kwa sababu Khadija ulishamfukuza. Unamwambiaje Osam kwamba aondoke zake tu au
Kuondoka sio kweli. Usiondoke mme wangu.
Mimi siondoki, ila ndio hivyo, kileta dharau na kukanda.
Bwana mimi sitaki hiyo.
Yaani sikuachi. Ndio hivyo mpaka ujirekebishe. Yaani nijione kabisa hapa, hapa nishakuwa mume sasa.
kidume?
Ndani ya nyumba sasa ni
Kidume cha Mbeya.
Kwa kitokea hivi nipige magoti mume wangu.
Ndio, kwani mke si ndio inavyotakiwa? Hilo mpaka nalo mpaka ufundishwe Mama Khadija.
sengine ananiona natokea kule labda nimechoka. Yeye kashika mtandio nashindwa hata kunikimbilia. Mume wangu jasho linanimwagia mpaka najifuta mwenyewe hivi. Wewe
Sasa si unaenda kupiga vitu? Kapiga vitu hajanywa maji.
Mijasho inamtoka.
Kwa hiyo unamtrendisha mume wako. Unamtrendisha mume.
Ana heshima. Kwanza unaona mambo haya alikuwa hafai hata kuongea mbele yako mtangazaji. Ila kwa vile hawa watu wa mwana mbaya ndio maana sina wasiwasi nao.
Mwana mbaya mwana. Kwa hiyo unamwambiaje OSAM aondoke zake abaki? Na je aendelee kuwa juu hivyo hivyo mpaka utakapojirekebisha tabia yako au vipi? Yeye unavyoona, lakini si kama nakusaidia mwenyewe ujirekebishe tabia yako au?
Kujirekebisha kitu gani? Mimi kwani siku zote maisha yangu si ndio tunaoishi? Mimi nikienda genkeni yuko ndani, nikirudi na
Yaani tatizo wewe ushazoea yale mazingira ya usela ya uni. Sasa mimi nataka nikurekebishe. Yaani mimi kwangu mimi nataka rula.
nyoko.
Yaani ukipindisha ujue umeyakanyaga.
Basi na usipinde kunipiga.
Yaani anachotaka kwamba akikoa unaitika au unasemaje OSAM?
Yaani mimi nataka kifanya wewe kama kondo ambao unaitikia ya hoya, unaona?
Yao yao.
Hivyo unaona sasa hapo ndo inabidi uemke hivyo. Lakini sio mimi nakoa, unaona nitolea mijicho tu.
Kumbe.
Kama
Au muda mwingine unakuta anapiga story na watu wengine, wewe unakoa ndani, yeye ametulia tu. Akikoa hata kama yupo chumbani uende.
Ah, nzana kikoa kwa mimi niko nje iko ndani, mimi namaliza huko nje yao yao.
yaani saa ingine inakuja mijitu pale inapiga story, mimi nikiita wewe Madija. Madija. Yaani nakuja. Yaani hiyo anakuja sio ndo, yaani kama dogo balaa. Sio ndo anakuja muda huo huo nakuja. Madija nakuja.
Naona kama mnaimba singeli.
Nakuja. Ukifika ndani tena ndo anaanza kukuambia wewe nawe unapenda sifa, mimi si nilikuwa naongea na wageni. Anamwambia mume wake anapenda sifa. Huyo mke wa design gani?
Ah, wewe unachoshaga bwana kwa kweli. Hivi wewe niko na mashoga zangu wamekuja na kuja kunialika. Yeye tena akisikia vikijana si nini utasikia Madija nakuja. Haelewi huyu kaka. Yaani namwambia hivi, kwa nini unaponiona nikiwa nimekaa naosha vyombo uko ndani uniiti? Ukisikia tu odi Mama Hadija, leo kuna ua jipya limekuja. Bwana utasikia Mama Hadija. Ukienda basi kitu cha maana hata sicho. Utasikia walikuwa wamekuja kukuitia nini wale? Bwana umesikia vijora vijora.
Eh.
Unanunua wewe. Wewe kaa kwa kutulia, kaa kwa password. Lakini wewe unataka kuniandama.
Mimi sitaki maisha hayo. Yaani mimi ndo maana nikakwambia mimi nataka rula. Yaani ukipindisha,
Yaani OSAM akae kwa kutulia.
Sasa wewe eti kijora nimeletewa pia. Huku ndani yeye roho yake inamdikadika.
yaani ule usela usichana achana nao. Sasa hivi ni muda kwanza nataka kuna hela yangu fulani naisubiria.
Osama
Nataka nikununulie mabaibui, majuba, manikabwe, ni uso wako usionekane. Sitaki mtu akuone uso wako. Yaani nikuone mimi tu ndani.
umekuwa baba Hadija.
Sasa utataka au utapindisha? Mimi nataka lula.
Akikataa
Ataipata freshi.
unamwacha.
Yaani huyu kumwacha simuachi, ila cha moto utakiona. Mimi yani wewe yani nitakula naye sahani moja kijiko kila mtu na chake.
Amwachani.
Yaani wewe tilipu hii
Kwanza leo umempiga.
Wewe uone kanipiga macho paka amevimba.
uwezi ukaniandalia chakula ukakaa nje mimi nakula peke yangu. Ndio maana nikakupiga.
Ulikaa nje ulikuwa unafanya nini na mume anakula chakula ndani peke yake?
Kumbe kuja udugu wangu kuja kunialika shughuli.
Ukaona udugu wako wa muhimu kuliko mmeo.
Yaani huyu kila siku analikwa yeye shughuli. Yaani huyu Mama Hadija huyu ana shughuli hadi za Jumatatu, mimi namshangaa. Weekend, yani sio weekend, sio siku za kazi, yeye ana shughuli. Itaweza saa nyingine Jumatano anakuambia mimi naenda kwenye birthday. Na kati mimi nishazoea watu wanazaliwa Jumamosi na Jumapili, siku hizi watu wanazaliwa hadi Jumatano.
We.
Jumatano, Jumatatu. Iwe ukumbuke ile birthday yetu tulioenda kule.
Yaani sasa ndo yani mimi sasa mambo yale ndo siyataki.
Ilikuwa Jumatatu ile.
Siku hizi birthday mtu azaliwa Jumamosi, Jumapili. Yaani mtu bora hata aanze kuzaliwa Ijumaa.
Alafu anu ulimruhusu anyoe nywele.
Ah, bora hata alivonyoa.
Apunguza gharama.
Sio gharama, hata ukimpa hela kusuka anasuka nywele rangi moja.
We.
Yaani ataweza akafungua sijui vitunguu wenyewe anasuka no stress, lakini last anaweza kununua rangi ile ile ya mbwa. Sijui ndo kaambiwa na nani anapendeza, bora anyoe tu.
Mbona nasukaga tu mwendo nini wewe tu ndo ulonishawishi. Ile ndo nimeshawishi mimi kwenda kunyoa.
Hili lidudu.
Mme wangu, ili ni mtangazaji, tatizo ulivyoniangalia hivi nilivyokaa.
Kwa hiyo mimi ndo nimekushawishi.
Ndo nakuona ndo nikasema hili, yani hili.
Hili ndo limenishawishi mimi kwenda kunyoa, ndo limenishawishi.
Hili ndio hili.
Ndo limenishawishi.
Hili.
Unapoonyesha mbona cha kidole kinaonyesha hivi?
Achana na hili, hemu ongea unachotaka kuongea.
Tupendane OSAM. Tupendane, wabaya waulizane.
Yaani hapa mimi nishakwambia ukitaka nikupende, nisikupige, twende sawa, kamilisha vitu vyangu, alafu nichore tattoo.
Kwa wakati.
Kacheka.
Kwa wakati.
Afu wewe nakuchora hapa.
Hapa kila mtu akuone. Hapo kivaa nguo kabalo.
Eti.
Hapa.
Chole usoni kabisa hapa.
Hapa. Kwa sababu si mtu wa vijola. Kwa hapa itaonekana onekana.
Vijola si hivi bega moja.
Unanichora hapa na kununulia malosheni yale unakuwa mweupe hapa ionekane.
Ka ile balaa.
Sasa utachola au ucholi?
Mimi tena kwako wewe? Sijali.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe ili kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.